Akiweka kipawa, Mungu akiweka ndani yako kitu, Mungu hajawahi kumwomba mtu kama kopo, yaani anakuumba tu usiwe na kitu chochote. Kila mtu Mungu ameweka kitu ndani yake, na ni kazi yako sasa kuliatamia lile kusudi la Mungu, kuatamia vile vipawa, kuatamia ule uwezo, kuatamia vile vitu Mungu alivyoweka ndani yako, uanze kuvifanya kwa moyo wako wote, uanze kujifanya kwa bidii. Maana hicho alichoweka Mungu ndani yako hakuna mtu mwingine unafanana naye. Sisi ni wa pekee, sisi ni wa tofauti, na hicho ni cha tofauti. Ukinyamaza wewe, manake unaua kile Mungu alichoweka ndani yako. Na ndio maana tumekuja kukuamsha wewe, ni shujaa. Usiogope mazingira kutimiza ndoto yako. Usiogope changamoto kutimiza hatima yako. Hata kama itachukua miaka mingi usiogope. Hata kama itachukua miaka michache usiogope. Hata kama itakuwa na vita sana usiogope. Jambo moja ujue kwamba Mungu ni Mungu wa hatima. Yaani mtu aliyebebeshwa kitu, kuna kawazo kana kusumbua mara kwa mara. Yaani utajivaragiza hivi lakini kana kusumbua. Unajaribu kuachana nako kana kusumbua. Unajaribu kufanya hivi kana kusumbua. Hiyo inakuwa ni sauti ya Mungu kwamba umeitwa kwa namna hiyo. Hilo wazo ni wazo la kimungu. Usiogope kupigana vita. Usiogope kuona linatokea. Usiogope kuliweka kwenye vitendo. Usiogope kuliweka kwenye uhalisia. Mwone Mungu akikusaidia, mwone Mungu akikupigania. Haleluya. Iko baraka ambayo Mungu anakuwezesha kwenye biashara, iko baraka ya afya, iko baraka ya elimu. Hiyo ni nguvu ya uwezesho. Maana yake baraka, Mungu ataanza kuachilia nguvu ya kukuwezesha kwenye eneo hilo. Ataanza kuachilia neema. Ataanza kuachilia neema ambayo itakustahilisha ufanye vitu ambavyo kwa heshima yako na muonekano wako na mazingira yako hukustahili. Lakini neema ni ustahilisho wa kiungu. Anakustahilisha kwa kukupa nguvu. Neema ya Mungu ni kama mbeleko, inawabeba hata wasiokuwa na uwezo wa kufika mbali wakafika mbali, maadamu tu wanapojiconnect na Mungu, maadamu tu wanapojiambatanisha na Mungu. Kwa neema ya Mungu inakuwa kama mbebeo, kama mbeleko, inakubeba, inakuwezesha uende unakotaka kwenda. Na ndio maana moja ya mambo ya msingi kwenye maisha yako ni kushikamana na Mungu 100%, ili hiyo neema izidi kuwa juu yako, ili hiyo neema izidi kuwa juu yako, ufike kwenye viwango kusudiwa, ufike kwenye level kusudiwa. Kama unanielewa, mpe Yesu makofi mazuri.